Ni kwa mara nyingine tena sauti ya Professional mitamboni, nikikukaribisha sana katika mwendelezo wa picha kali ambayo wanaita The Operation. Naam, katika mfululizo wa vigongo vikali ndani ya mwaka 2017, kitu wanakiita Operation, picha kali kinoma babrai ya bila kusahau inaletwa kwako kwa udhamini mnono kabisa wa Sadiki Ma DVD. Anapatikana Masasi, jirani kabisa na Adam Viazi. Huyu jamani mkali kinyama nyama, vitu safi kama hivi anakuwa ni wa kwanza kabisa kupata. Ananiwakilisha vizuri sana Professional pande za Masasi. Naam, ni mkali Sadiki Ma DVD, anazidi kutufanya tuzidi kusonga mbele na kitu safi na kiita The Operation. Katika sehemu ya 9, kipi ambacho kinakwenda kujiri? Twende sawa. Iye baba, tunajipatia tu kwa utangulizi kabla tujaanza sehemu ya 9. Ngoma wanaita Operation Bablai, picha kali kinyama nyama. Bwana. Uha. Yeah, ilikuwa ni introduction katika sehemu ya 9 ya moto mzito wanaita The Operation. Nam ni kupitia 0715269900. Kariakoo, Aglen Likoma, the head office Bablai, lakini pia ofisi nyingine kibao za Professional Entertainment pande nyingi sana za Tanzania. Kigamboni, Tungi Magengeni. Unapohitaji kuniona live pia anapatikana kwa fujo sana pale Tungi Magengeni. Bila kusahau kwa Ulasa pia Vijibweni hali kadhalika, lakini pia Kahama Town kwa sasa ofisi ya Professional Entertainment nazidi kutanua mawimbi zaidi. Naam, lakini bila kusahau Arusha Tanzania, Laja DJ anazidi kuwakilisha zaidi. Naam, basi pasipo kupoteza muda twende sawa katika sehemu ya 9 hiyo hapo.
就怕这胡思乱想的不是我，是
Ya, ni wakati mtoto wa kike wanamuita Song Xiaohei. Piga pombe ya kutosha pamoja na mnyama Tan Gal. Sasa amerudi nyumbani majira night. Baba anashangaa kwa sababu hajawahi kushuhudia tabia kama hii kwa binti yake Song Xiaohei.
别人也许看不上我的女儿，可是你却是爸最珍惜的宝贝啊！
Baba anajaribu kumhoji vizuri binti yake, anashangaa. Mtoto ndo kwanza anafurahi tu anatabasamu.
伤心的下场啊！
Haya, tabia kama hii umeanza lini?
爸，
Baba
我当时虽然糊里糊涂，
anaambia usione wasiwasi. Yaani sasa hivi ni wakati ambapo nina furaha kuliko nyakati zote.
都看
Ehe.
真要是能那么过了，那倒好了。
Mzee anashangaa ni kipi ambacho kimemtokea mtoto wake.
我不会再
Mtoto anamwambia baba, wewe subiri tu, muda si mrefu watu wataleta mahali hapo, umeshapata mko hivyo.
能过了就好。
Ah, mtoto wa kike akimkumbuka Tangali anajisikia la wow. Lakini wakati huo upande wa pili Jiang hali ni tofauti kabisa upande wake, mawazo mazito, mchumba ndo hivyo ameshanyang'anywa. Basi tuache hayo, hatimaye ni siku nyingine tena, asubuhi na mapema, hawa Wanyamwezi vijana ambao wako kempo moja na Jiang wamekuja kumlipizia kisasi mzee, kwa sababu Tangali kijana wake anamfanyia jamaa yao Jiang hakuna, anamnyang'anya mchumba. Sasa wakaona angalau aje kumpa kichapo mzee wake. Mbuka huyo mzee amekaa siku nyingi sana tangia enzi za utotoni, kakaa na Tangali, kwa hiyo ni kama mwanae pia. Sasa wakati mzee anatoka, kumbe jamaa wanamvizia, ila wanaanza kukimbiza, kumbe kulikuwa na kampu nyingine bablai, nichekie kichapo hicho. Eh bwana, oh! Walijuta kuzaliwa. Mzee anao mabodyguard wa kutosha kwa sababu pesa ipo, asituacha. Wakati huo sasa mzee alitoka moja kwa moja akaja kwa huyo jamaa ambaye ni askari wa Kichina.
就算我刘某，同时
Tunamfahamu kama askari wa Kichina, lakini kumbe huyu jamaa nyuma wa pazia kulikuwa na mambo mengine yanaendelea.
我
Watu wanamtambua kama Mchina mwenzao, lakini kumbe huyu jamaa kwa ndani, yaani unavyosikiaga nje mtu anaonekana kama kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu. Basi ndo huyu anachezea karata mbili tofauti. Wanamtambua kama Mchina mwenzao ambaye wanapambania haki ya pamoja na maendeleo pia katika maeneo tofauti, lakini kumbe jamani pandikizi la Kijapani. Basi mzee leo hii alikuwa amemchukua mtoto wa kike Duan Nisang, amekuja naye kwa huyu bwana. Lengo kubwa walikuwa wanazungumza mambo mbalimbali ikiwemo pia zile silaha ambazo mzee aliwahi kuzimiliki, lakini baada ya muda zikawa zimepotea isijulikane ni wapi zilikoelekea. Lakini kumbe silaha zenyewe alikuwa nazo huyu mheshimiwa, amezitunza katika ngome yake. Basi tutaelewa vizuri mbele, lakini huyo jamaa kama ambavyo nimekuambia hapo alipo sio Mchina wala nini, bali ni pandikizi la Kijapani. Amemwahidi mzee vizuri kabisa kwamba atamsaidia, hakuna shida, mambo yataenda vizuri. Hasa wakati huo mzee yuko njiani, yuko ndani ya gari anarudi, jaribu kudiskasi na mtoto wa kike Duan Nisang.
我知道他仇视我们，但是我是个商人，
Wanakumbukia jinsi ambavyo jamaa alitoa ahadi.
所以我负责集资，你只要负责出面就可以了。
可是雷惊涛对我的看法，也不比对您好多少啊。
Mzee anajitetea kwamba mimi lengo langu ni kumzidi kete Lei Jintao.
男人都躲不
Huyo ndo mtu pekee ambaye wanamuumiza kichwa.
老板
Anamwambia bosi, lakini una hakika kwamba huyu mtu aliyepanga kukusaidia atakusaidia kweli?
的人，
Anasema hapana, kwa jinsi ambavyo alikuwa anajieleza inaonekana vema kabisa kwamba hakuna shida.
我承认，我是借力使力，但他毕竟只是生意，少赚点钱，敷衍着他也就过去了。但这次可不一样。
老板，你是怕得罪日本人吧？
我是为了墨缘啊。
Bado kuna mambo mengi sana ambayo yamejificha nyuma pazia,
可最近接连几次的事情，都让雷惊
ambao kadri tunavyozidi kusonga mbele tutapata ufafanuzi zaidi.
涛大梁的时候，雷惊涛成为他最大的威胁和绊脚石。
Mzee anajaribu kumwelezea binti kwamba shida yangu kubwa mimi ni Lei Jintao.
不管他
Katika watu ambao sitaki wanizidi kete, basi ni huyu Lei Jintao.
都是幸福。
Mtoto hakika anajaribu kumfariji bosi kwamba hakuna shida, mambo yataenda vizuri tu.
3天我看他根本
Sasa huko ni upande wa pili, unaambiwa taarifa zimeishafika tayari.
让我派几个人把
Huyu mzee wanamuita Lei Jintao na huyu bwana mdogo wanamuita Zhu Yangfang.
木原来了。
Hawa siku zote misheni zao ni kuhakikisha kwamba wanampinga mzee mkubwa ambaye ni baba yake na Tangali, japokuwa sio babake wa kumzaa, lakini alikuwa na kijana huyu tangia akiwa mdogo kabisa.
在日本人手
Kwa hivyo amekuwa ni kama babake.
你干了些什么？
Lakini upande wa pili, kumbuka Zhu Yangfang amekuwa akiishi na huyu mzee kama bosi wake, lakini ni baba yake mzazi kabisa.
不就白混了吗？你说什么呢你？
Ila kwa sababu mzee mkubwa anamiliki mali nyingi sana, basi bwana mdogo anakuwa anamsaidia katika mambo ya hapa na pale, ndio maana yuko karibu sana pia. Lakini huyu ni kijana wake. Lakini usije kusahau pia kwamba mzee Lei Jintao ana watoto wawili. Wa kwanza ndio huyu Zhu Yangfang, lakini wa pili ni mtoto wa kike wanamuita Lei Yang Ying. Mpaka sasa bado hajaonekana na hajulikani ni wapi alipo. Basi leo hii taarifa zilikuwa zimekuja kwamba ule mzigo wa mashehena ambayo ilikuwa imesheheni kabisa silaha mbalimbali, basi wameshapata kufahamu kwamba ni wapi ambapo zilikuwa zimefichwa.
我也不敢相信。
Tangala anasema si ndio maana mimi niliwaambia sijui. Kwa hiyo kama mmeshajua ziko wapi, sasa ni jukumu lenu, kama mnaweza kwenda kuchukua itakuwa poa tu.
雷惊涛和我一
Lakini mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo wewe Lei Jintao, kama unao uwezo wa kutuma vijana wako wakachukue, basi sawa.
中村
Lakini silaha zilichukuliwa pasipo mimi kujua.
谁知道你这两个日本人是不是找人来？
Sema tumepata hadi picha bana, tunajua sasa hivi ziko wapi, alafu ulikuwa unasema hujui. Maana yake nini? Inaonekana kabisa ulikuwa unajua.
在雷大
Anasema hapana, taarifa zangu tangu mwanzo zilikuwa sahihi kabisa, wala sijawahi kuwadanganya kwa lolote na sikuwa na sababu ya kufanya hivyo.
老爷，少爷已经查到军火在中村手上，而且还搞
Sasa wakati huo huku ni upande wa pili, bosi anadiscuss na wafanyakazi wake.
如果阻止他，他必然会怀疑
Anasema kwamba kama akijaribu kwenda kuchukua hizo silaha, bali inasemekana ameshajua ziko wapi, hataweza kwa sababu kule kuna ulinzi mkali mno.
退的计划。你放心，中村先生联络。
Kwa hivyo hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Basi tuache. Wakati huo ni huku upande wa pili mkali wanamuita Jiang Zihao. Bado anaendelea na shughuli zake kama kawaida, lakini leo hii kulikuwa na party. Party imeandaliwa ambapo watu mbalimbali walialikwa, miongoni mwao akiwemo matajiri wawili wakubwa pia na matajiri wengine kibao, watu maarufu pia bila kusahau waliweza kualikwa katika pati hii. Mzee mkubwa Lei Jintao pia alikuwa ni miongoni mwa wageni waalikwa, yeye pamoja na kijana wake ambaye wanamuita Zhu Yangfang.
哎呀，好久不见！哎，柳少爷。
Sasa mzee amefika, watu mbalimbali wanajaribu kumpa heshima, lakini Lei Jintao hakufurahishwa na kitu hicho. Kufurahishwa kabisa baada ya kumuona mbaya wake naye pia amehudhuria. Tangali pia akaonana uso kwa uso na Jie Yang. Wana bifu mbaya.
租界区的这帮洋人这次不知道动个什么鬼脑筋，牵制我们华人区
Basi hatimaye baadaye mzee mkubwa ikabidi kumsogelea adui yake kwa ajili ya angalau ya kumpa hai.
没打呀！
对，我赞成雷会长的话。
Wewe bana, nafurahi sana kukuona hapa.
柳老板
Ah, Leloba.
是复议化了，
Na wewe umehudhuria. Hata mimi pia nafurahi kukuona.
雷会长，借一步说话，
Kama vipi lakini majukumu yanaendaje?
我又跑到日本人手里，
Kasogea pembeni kidogo anajaribu kupiga story.
那你
Lakini unaambiwa hapo kila mmoja ndani ya roho yake ana kinyongo kikubwa sana dhidi ya mwenzake.
苟且第一。
如果你和你的儿子不跟我耍诈，一半的人手我出。
Asikumbuka mzee mkubwa wanamuita Leloba
酒杯都空了。
哟，
alikuwa amekuja pamoja na binti ambaye wanamuita Duang Nisang.
不怯的啊
Sasa amekuja, bosi, naona kinywaji kimeisha, labda nikuongezee. Lakini pia hakusita kumpa heshima mzee mkubwa anamuita Lei Jintao.
你见张小姐
Ikawa ni mara ya kwanza kabisa kuonana na Lei Jintao, na Lei Jintao anaonekana kuwa amevutiwa sana na mwanamke huyu wanamuita Duang Nisang.
啊，
Akamwambia basi baadaye kidogo nitaomba kuonana na wewe. Akasema hakuna shida, mtoto wa kike.
刘光福，
Sasa mara ghafla jamaa yako akawa amefika. Anampendaga sana Duang Nisang. Kuja, nataka mwanamke wangu yuko wapi? Kuja jamaa amelewa, analeta fujo.
姚副官，你
Sasa anamletea fujo mzee.
不是说话的地方。
Ambia ise, tulia basi, kuna watu wengi. Taki upuzi.
我今天大帅给我打电话，
Huyo mwanamke yuko wapi? Taki kusikia la mtu, tapiga mtu sasa hivi. Mlete hapa.
啊！这全都是你害的，
Anapiga makelele, namtaka Duang Nisang.
交给我！
Apiga mtu, namtaka huyo mwanamke aletwe hapa. Sasa ghafla kamuona kwa mbali. Kabidi mtoto wa kike amdandie jamaa Lei Jintao.
姚副官，
Tangali akaona sasa huyu ataharibu kila kitu. Hebu tuende kwanza.
刘叔，姚副官，
Ambia sasa hebu mpeleke huko nje bana, huyu jamaa asilete fujo.
我还没。
来来来，跟我走。
Sasa mzee mkubwa Lei Jintao baada ya kukamatiliwa na mtoto wa kike, mambo yakaanza kubadilika. Kaambia huyu jamaa atakuwa ananitafuta mimi, hebu ngoja niende kwanza nikamsikiliza anasemaje, lakini nakuja, sawa? Akasema sawa mami, hakuna shida. Wow.
刘光福，
Tapiga mtu mimi, namtaka huyu mwanamke.
姚副官，
Jamaa bado anaendelea kuleta fujo.
我送您回去，好吧？
Anambia wewe tulia basi, tulia, nenda nyumbani kalale kwanza.
去找他！
Anasema niachie, niachie.
你放开了！
Niachie.
天不管你啊！
Fujo.
把东西还我！
Jamaa anarudi tena.
少爷，
Ikabidi aje kumwambia tena Tangali. Sasa jamaa amenishinda hivyo. Anakuja. Mnyama Tangal.
这是哪儿？
Pendagi ujinga. Kamfuata. Lakini wakati huo mtoto wa kike Nisang kafika. Nisang.
小姐，
Wewe ndio umekuja. Nilikuwa nakutafuta mami.
找你呀！
Jamani siamini kama ni wewe umekuja.
哎呦喂，
Jamaa amefurahi.
我里头来来去去的，哪个能比得上？
Nimekutafuta sana jamani, ulikuwa umejificha wapi?
Wewe tulia basi.
你看这小，来来来，让老子赶快疼疼你啊！
Jamaa nuka mapombe. Niachie basi, niachie. Tani gani kafika? Kamata. Chapo. La.
六叔，把姚副官带走。好。
Ah, hebu mchukue huyo mumwescort aende nyumbani. Silete fujo hapa.
啊，来，跟我走，没事吧？
Ah, vipi umeumia? Hapana. Ah, poa. Kesi imeshakuwa solved. Mambo ni babu kubwa. Basi sherehe ikawa inazidi kuendelea. Nisanga anakuja tena. Mbuka alimwahidi mzee mkubwa Lei Jintao kwamba anaenda lakini atakuja. Mshtua. Anageuka. Wow. Ah.
哎，姚副官，来来来，
Sasa wakati huo jamaa yako akamleta kwenye gari kwa nguvu nguvu, sasa ni lazima aende nyumbani akalale.
六叔，一切拜托。
Asho, mpeleke bana. Kisha unamfikisha mpaka kwake. Je, akaleta shida hapa.
雷会长，真是不好意思，让您见笑了。
没事儿。
众目睽睽之下，还拉着您不放。
Hasa mtoto wa kike unamuita Nisang kaanza kubonga na mzee mkubwa Lei Jintao.
你是我雷某人交朋友一向不拘三教九流。
Anazidi kumteka tu the big boss Lei Jintao.
人呐，一不喜欢
Teka fikra za mtu ambaye ni adui mkubwa wa bosi wake.
是听不习惯。
Si jamaa anamwambia kwa muda mrefu sana nimesikia sifa zako, kwa kuwa leo nimekuona basi naomba uniimbie live nisikilize. Ah, mtoto wa kike akaona sio shida, kaanza kuimba. Sasa jinsi anavyoimba kila mmoja akapay attention.
茶子嫣红开闭。
Wow. Kaimba vizuri, kila mmoja anampongeza.
会长，唱让您见。
Anambia vipi? Umelizika? Anasema ah, kwa kweli.
段
Haya, inabidi nikupongeze, umeimba vizuri sana.
这几句昆曲唱得跟宁小楼，
Anambia bila shaka tapata muda zaidi wa kuwa karibu na wewe. Anasema mzee, hakuna shida.
楼和我是好姐妹，这几
Hakuna shida, mimi mwenyewe nimesikia sifa zako muda mrefu sana. Leo nimefurahi kuonana na wewe. Ambia kweli ndio.
我可是他的戏迷。
Wewe unishinde mimi.
嗯，
Ah, kweli.
公演，早知道会长您那么爱听戏，我一
Basi kwa wamepatana ghafla, ni leo tu wamekutana.
票好像全都卖。
Wakati huo jamaa wako anamuita Jeyang, anaangalia tu jinsi ambavyo bosi anatupia nyavu.
一般人而言，我去就拿得到，没问题。
雷会长的本事，尼桑有幸见识见识吗？
Tanigali naye alikuwa kwa mbali anasikilizia tu. Jamaa anamkata jito Tanigali. Alishawahi kumuona na huyu binti siku za nyuma, ikabidi amfuate. Oe, huyu mwanamke wako anachukuliwa hivi hivi unaangalia. Hivi una maana gani?
一个堂堂大男人，
Una maana gani unashuhudia mwanamke wako anatupiwa mistari huko kimya tu?
刘文元，
Eh, vipi inauma?
你真的让我大开眼界。
Unajisikiaje sasa jinsi ambavyo mwanamke wako anachukuliwa unaona?
心里的恭维，
Anasema wewe vipi umepotea nini?
人的心，
Yaani kakwambia huyu ni mwanamke wangu. Huyo sio mwanamke wangu.
我不费一兵一卒。
Huyo ni rafiki yangu tu. Sina mtu mimi hapo.
你可以瞧不起我，但你有这本事吗？
Vipi umelizika?
不是你可以利用的女人。
Sema ah, kwa hiyo sio mwanamke wako. Kwa hiyo mwanamke wako sasa ni yupi? Kazi kudandia tu wanawake wa wenzako.
心小何，
Anamwambia hapana, hata yule pia ni rafiki yangu tu kama huyo alivyo rafiki yangu. Kwa hiyo wala huna haja ya kunichukia.
你管不着。
Sawa, poa, nitakukamata tu.
小何是个简单热情的人，
Sema wala usije ukakaa ukapoteza muda wako kuniwinda.
跟他在一起不必而
Hakuna chochote kinachoendelea baina yangu na huyo mwanamke wako.
有最简单的，
Kwa hiyo kama ni kwako wewe endelea naye tu.
除非小何亲口告诉
Bila shaka utakuwa umenielewa vizuri.
我，是不会因为你放弃这个朋友。
Mtu anakuambia hivi kwa maneno lakini vitendo unashuhudia ni tofauti. Tuache hayo. Sasa jamaa yako anamuita Jiang Zui Hao.
Kaja leo kusubiria mchumba. Mwanamke anatoka kama kawaida, huwa anampa usafiri. Lakini leo hii cha ajabu ilikuja gari na kupaki pale pale nyumbani kwake. Nyumbani kwa Nissan.
雷会长，
Alikuwa si mwingine bali ni mzee mkubwa, the big boss Lai Jintao. Kaja kumchukua leo, usafiri wa ajabu ajabu leo hakuna. Chukuliwa kwa gari akasepa. Da! Jamaa alichoka. Maana pia moyo ushaanza kwenda spidi dhidi ya mtoto wa kike wanamuita Duan Nissan. Lakini alipoondoka kumbe kuna kitu alidondosha. Jamaa akawa amekiona. Basi gari liliondoka moja kwa moja. Ila wameshuka tu waandishi wa habari kibao, maana ni watu wawili ambao ni maarufu sana. Wote ni mastaa. Mzee ni mfanyabiashara maarufu, lakini mtoto wa kike naye pia ni msanii mkubwa tu, anajulikana sana. Kwa hivyo waandishi wa habari wakawa wanahitaji kuchukua picha na nini.
者大哥们，你们不用。
Mtoto wa kike anajaribu kujibu maswali,
雷会长，一起来看个戏。
lakini jamaa yako yule jamaa yule askari mlevi akawa pia ameshuhudia na kitendo kake imemuuma sana rohoni. Huku ni mnyama Tangal anakatiza mtaani. Sasa alipofika hapa kwenye vibao vya matangazo, public notice, mtaani huko China huwa kuna utaratibu, kunakuwa na vibao vya matangazo barabarani kwa ajili ya kuwatangazia umma. Kuna tangazo fulani alifanikiwa kuliona pale. Hilo tangazo lina maana kubwa sana. Kuna kikosi cha underground forces za Wachina, Tangali pia ni miongoni mwao. Huwa wanapeana taarifa kwa njia kama hii. Kwa hivyo sio lazima mpaka wakutane. Linaandikwa tangazo kwa lugha ambayo mtu mwingine akisoma ambaye husiki hawezi kuelewa vizuri. Lakini taarifa hii ilimfikia mnyama mzee mkubwa ambaye anachezea karata mbili, ya Kichina na ya Kijapani pia. Utaelewa vizuri zaidi story yake. Lakini wakati huo kuna mtoto wa kike anaonekana kuwa amepita hapo. Katupia suti alafu kaweka na ndevu as if ni mwanaume. Lakini wakati huo Tangali alikuwa zake huko katupia suti huko fresh. Anasoma soma magazeti. Huyu mtu asiyejulikana akaingia akatafuta sehemu akaenda kukaa. Lakini wakati huo Nissan alikuwa anashuhudia. Baada ya muda kidogo Tangali anamwangalia yule mtu asiyejulikana. Kanyanyuka taratibu. Kaenda mpaka pale alipo kaweka gazeti hapo juu. Wakati huo Nissan anaangalia tu.
好的。
Kanunua kitambaa fulani kizuri sana alikipenda. Alafu akawa anaelekea sasa kwa Tangal. Fika hapa mara ghafla kuna mtu kamgonga. Ila anageuka. Shangaa naona ni empty. Hakuna mtu. Bali kuna gazeti tu pale juu. Akaangalia kwa chini, kaona gari inaondoka. Tangali kaondoka na mtu. Ni nani mtu huyo? Akaona acha niwahi. Jamaa hawezi kuamini bado yuko jirani na pale. Anazidi kumfuatilia sana Nissan. Kaambia unaona ile gari? Nataka kuwawahi wale. Unaweza ukaniwaisha? Haya, jamaa akaona hamna noma. Mbele ya mtoto wa kike isiwe tabu. Lakini wakati huo Tangali yuko kwenye gari na mtu huyu.
刚从广州回来。
Wanajaribu kuwasiliana.
就由我
Bado hatujafahamishwa ni nani, maana sura yenyewe imefichwa.
目前的下落在
根据我的判断，现在应该在中村手上。
Wanapanga mipango ya ukombozi.
我和雷金塔。
Huyu naye ni miongoni mwa memba wa Underground Forces ambaye bado hatujafahamishwa ni nani mtu huyu.
你尽快查出日本人从天津进
Kumbe Tangali mbali na kufanya kazi ambazo amekuwa akitumwa na mzee wake, lakini pia kuna mipango ya siri. Ndio maana mara kwa mara unamuona kuna sehemu fulani huwa anaenda, anamchukua jamaa, wanazama ndani, wanapanga mipango ya siri. Mipango yenyewe ndo kama hiyo. Lakini mtoto wa kike Nissan anakuja akausafiri ka ajabu ajabu, lakini jamaa yuko spidi balaa, anakimbiza gari, huwezi kuamini. Gari inapita barabara ya kawaida, endapo naye atapita barabara hiyo hiyo itakuwa ni ngumu kumpata. Jamaa akajiongeza, akapita njia ya mkato. Gari ikafika sehemu ikasimama.
报战舰。
Jamaa akashuka kapita zake hivi. Mtoto wa kike hali kadhalika. Gari kabaki empty. Wakati huo jamaa amejikongoja ndo kafika. Kuta hakuna kitu ndani ya gari.
小姐，还要我追吗？
Sasa gari yenyewe inaonekana ndo hii, lakini hamna mtu.
我想我是认错人了。
Sasa watakuwa wameenda wapi?
可是你的东西，
Na hilo ndo swali la kujiuliza, lakini gari yao ndo hii.
的，不重要。志豪，送我去洋行西街上的红兵餐厅。
Basi wakawa wamekosa kile ambacho alikuwa anahitaji kukipata, ikawa imeshindikana kukipata. Kabidi tu ailishe,
段小姐，
akamchukua moja kwa moja akamrudisha alikomtoa.
谢谢。
Chukua pesa namlipa.
还要我等你吗？
Kina anasema hapana, haina haja ya kunilipa. Kama chukua bana, hii si ndo kazi yako.
有，
Mzee mkubwa akawa amefika, anamuita Lee Jintao.
让您亲自出来接我，
哎，
Siwezi kuamini jamaa ndo hivyo tena.
我给您买了条，喜欢。
Akawa ameachwa hapo. Mimi nimekununulia zawadi yako.
这是红色的，
Ah, nimeipenda, ni nzuri sana.
想了很久，也只有
Jamaa anashuhudia tu jinsi ambavyo ananyang'anywa tonge mdomoni.
周到，外面天冷，我们还是。
Ambia okay, basi tunaweza kuondoka.
好。
Wow. Basi jamaa akaona haina haja ya kuendelea kuwa hapa. Lakini mara nguvu zikamuishia. Hana da. Acha nikae kwanza. Ngoja nikae nisubiri subiri labda atatoka. Mtoto wa kike kazama ndani. Wanapata taratibu, moja moto moja baridi. Anakula kwa macho tu jamaa, anaangalia kwa mbali. Karoko akiwa kanauma taratibu. Lakini huko ndo ile sehemu ambapo zile silaha zilikuwa zimetunzwa. Ngome wa Japani hiyo bablai.
我今天晚上就带兄弟把军火抢回来。
Puzi mkubwa, picha zenyewe ndo hizi hapa.
军肯
Huko ndiko silaha ambazo zimefichwa zinapatikana huko.
啊，这也不。
Sasa tunafanyaje kuzipata?
如果我再继续做冷，
Bwana mdogo anamuita Zhu Yangfang.
林建阳那个外人。
Mewaka micharuka mbaya.
哎，少爷，我有一计，你听听看。
Wameshafanikiwa kupata siri ni wapi ambapo zile silaha zilikuwa zimefichwa.
让他去建功吗？
Lakini kumbe zimekaliwa na mnyama Mjapani ambaye alikuwa akijifanya Mchina.
军火抢回来，
Na hivyo hapo kwenda kuzichukua ni kazi ngumu mno.
就算到时候失败了，我们也可以顺水推舟。
Sema bosi, labda tumtume DJ Yang.
心头
Yule jamaa na ukorofi wake labda anaweza kidogo naanza kupata akili.
小何呀，
Atio mbabe Li Jiang.
我圆了。
Mawazo mazito mno.
一
Anakumbuka siku ambayo alimuona Tan Gal akiwa na mchumba wake.
做人长相，
Kumbuka pia maneno ambayo alimsikia mtoto wa kike akikiri kwa kinywa chake.
连我都得承认，她简直就是天上掉下来的好女婿。
Jamaa na ubabe wote, lakini mapenzi yanampeleka spidi huwezi kuamini. Zhu Yangfang anakuja.
我有大事要跟你谈。
Wewe jamaa wangu vipi, mbona uko kimya peke yako? Tatizo nini?
Lakini huku ni Tan Gali anashuhudia kuna gari inakuja.
真的，你算了，我从来没有像今天这样开心过。
Anaangalia kwa makini, anashuhudia.
让您陪我
Mtoto wa kike wanamuita Yang Fang,
回来，没有像以往的客人。
Au wanamuita Nissan, Yuko na mzee Lei Jintao.
您的心意。
哪里的话？
Basi ni kusii tu usije kukosa kwenda sambamba nami tena katika sehemu ya 10. Bye bye.
风起云涌，大街上雨纷纷，谁的心？